Muda mfupi ujao tutakuletea matangazo yetu mubashara kupitia mtandao wetu wa Facebook RFI Kiswahili. Muda mfupi ujao tutakuletea matangazo yetu mubashara kupitia mtandao wetu wa Facebook RFI Kiswahili. Muda mfupi ujao tutakuletea matangazo yetu mubashara kupitia mtandao wetu wa Facebook RFI Kiswahili. Muda mfupi ujao tutakuletea matangazo yetu mubashara kupitia mtandao wetu wa Facebook RFI Kiswahili.
Nam, saa 1:30 za asubuhi kule Kigali, Bujumbura, Goma, mashariki mwa DRC, sawa na saa 2:30 za asubuhi jijini Nairobi nchini Kenya. Hii ni RFI Kiswahili.
Ali Bilali.
Karibu kwa awamu hii ya pili ya matangazo katika lugha ya Kiswahili, ambapo miongoni mwa tuliokuandalia ni pamoja na waandalizi wa michezo ya La Francophonie jijini Kinshasa wadaiwa kutumia vibaya fedha za serikali zilizotengwa, na hali ya kibinadamu yaendelea kuwa mbaya zaidi nchini Sudan, wakati huu mazungumzo yakitarajiwa kuanza huko Jeddah nchini Saudi Arabia. Na mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ICC atahadharisha juu ya kuzuia misaada kuelekea huko Gaza. Habari kamili, msikilizaji, tuanzie huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako waandalizi wa michezo ya La Francophonie inayoleta nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa iliyofanyika kati ya Julai na Agosti mwaka huu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanadaiwa kutumia vibaya fedha zilizotengwa na serikali ya Kinshasa kufanikisha michezo hiyo. Waziri wa fedha Nicolas Kazadi, serikali ilikuwa imetangaza kutenga matumizi ya dola za Marekani milioni 48, lakini dola milioni 342 ndizo zilitumika. Isidore Kwandja, mkurugenzi wa kamati ya waandalizi wa michezo hiyo, anakanusha madai hayo.
Ma gestion était très transparente. Je vous informe que j'ai été nommé le 22 octobre 2021.
Uongozi wangu ulikuwa wazi na wafahamisha kwamba niliteuliwa Oktoba tarehe 22 mwaka 2021 na sijutii kitu, ila anasema kwamba uongozi ulikuwa wazi na ambao ulikuwa unafuatiliwa kwa mamlaka ya ugatuzi wa fedha za umma.
Je n'ai trouvé dans les caisses aucun sou pour dire qu'il n'y a jamais eu de détournement, que la gestion a été transparente, suivie régulièrement par l'inspection générale des finances. Le budget que moi j'ai présenté, qui a été adopté par le comité de pilotage, le budget que moi j'ai présenté, qui a été adopté par le comité, qui a été approuvé par le comité international, était de 66 millions 900 000 euros.
Bajeti ambayo mimi niliwasilisha, ambayo iliidhinishwa na kamati ya uongozi na kamati ya kimataifa, ilikuwa ni euro milioni 66 na laki 9. Bajeti hiyo hatukuipata yote kikamilifu, nyingine hata sijui pesa hizo zilipelekwa wapi.
Ce budget-là, même pas encore totalement. Le reste, moi, je ne sais pas où est-ce qu'on a affecté ces fonds-là.
Isidore Kwandja, mkurugenzi wa kamati ya maandalizi ya michezo la Francophonie iliyofanyika jijini Kinshasa kati ya mwezi Julai na Agosti mwaka huu. Msikilizaji, kama ulivyosikia, bajeti ilizidi ile iliyokuwa imeandaliwa. Mashariki mwa DRC leo ndiyo siku ya mwisho iliyotolewa na viongozi wa serikali wilayani Beni kwa wakazi wa msitu wa Oicha kujiandaa kwa operesheni ya kiusalama baada ya waasi wanaodaiwa kuwa ADF kuwaua watu 27 hivi karibuni. Maafisa wa usalama katika eneo hilo wanasema wanataka kuwasaka waliohusika na kunasa silaha zinazotumiwa. Isaac Kavalami ni kiongozi wa kiraia katika eneo hilo.
Le communiqué a été lancé aux médias. Alors nos FARDC, nos se rentrent dans la brousse pour les opérations.
Taarifa ilitolewa kwa vyombo vya habari, hivyo wanajeshi wetu waliingia porini kumtafuta adui.
Ils ne retrouveront personne parce que l'ennemi a aussi suivi le communiqué de l'administrateur au niveau du média.
Hatukumkuta sababu adui pia alisikia taarifa ya mkuu wa mkoa kupitia vyombo vya habari. Shaka ya pili tulionao ni kwenye mawasiliano ambapo wanasema yeyote atakayekutwa msituni atachukuliwa kama adui, kwa sababu kuna wananchi ambao hawakusikiliza redio wanaweza kuchukuliwa kama maadui.
Notre deuxième inquiétude, personne qui sera retrouvée dans la brousse sera assimilée à l'ennemi. Parce qu'il y a des populations qui seraient dans les fins fonds, qui n'ont pas suivi le communiqué, qui n'ont pas de radio et qui peuvent être assimilés à l'ennemi.
Ni sauti yake Isaac Kavalami, kiongozi wa kiraia katika eneo la Oicha wilayani Beni. Mfalme wa Uingereza Charles watatu na mkewe Malkia Camilla wanatarajiwa kuwasili hapo kesho nchini Kenya. Kuelekea ziara hiyo ya kihistoria, makundi mbalimbali yanayoendelea kutoa wito kwa Mfalme Charles kuomba radhi kwa mateso yaliyotekelezwa na uongozi wa serikali ya kikoloni kabla ya uhuru. Viongozi wa jamii ya watu wa Masai kutoka Kenya na Tanzania wametuma barua kwa mfalme. Naomi Kipuri ni mmoja wa viongozi wa jamii ya Masai.
We sincerely hope that our plea will receive your serious consideration and that steps can be taken to redress the wrongs that have beset our community.
Tunatumai kuwa ombi letu litapokelewa vema na kuchukua hatua ili kushughulikia ubaya wote uliotendewa jamii yetu.
We remain steadfast in our commitment to preserving our cultural identity and contributing to the prosperity of your kingdom.
Tunaendelea kuwa imara kulinda utamaduni wetu na kushirikiana na serikali ya Uingereza. Hata hivyo, tunatambua kazi kubwa iliyofanywa na Uingereza ili kujenga nembo ya Masai.
We acknowledge the positive role that Britain and the Commonwealth played in building the Maasai brand.
Lakini tunaomba fidia na kugawanywa kwa haki miliki, lakini pia mturudishie vitu vyote vya kale mlivyo navyo.
We appeal for compensation and a greater share of our intellectual property rights. Also, any artifacts and spiritual items that may be in your possession.
Sauti yake Naomi Kipuri, mmoja wa viongozi wa jamii ya Masai. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier anatarajiwa kuanza ziara nchini Tanzania hii leo Jumatatu. Rais Steinmeier atakutana na ujumbe wa viongozi wa wafanyabiashara kutoka makampuni ya juu ya Tanzania ambao watakutana pamoja na wale wa Ujerumani. Watashiriki katika kongamano la biashara na wenzao wa Tanzania na viongozi jijini Dar es Salaam katika mkutano ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho Oktoba 2023. Wakati huu mazungumzo ya kujaribu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya jeshi la Sudan na kundi la RSF yakiendelea mjini Jeddah nchini Saudi Arabia, RSF inaripotiwa kudhibiti mji wa kimkakati wa Nyala. Kulingana na wachambuzi, hatua hii huenda ikalemaza hata zaidi ya juhudi za kupatikana suluhu ya mzozo. Jeron Tubian ni mshauri wa operesheni katika shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka.
Peut-être que l'enjeu est simplement de gagner aussi un peu du terrain au Darfour, dans d'autres endroits ailleurs qu'à Khartoum, au moment où les négociations pour un cessez-le-feu sont censées reprendre à Jeddah en Arabie Saoudite, qui rend assez peu optimiste sur les négociations.
Labda changamoto ni kujaribu kutawala nafasi katika mji wa Darfur na kwingineko mbali na Khartoum, wakati mazungumzo ya kusitisha vita yakitarajiwa kuanza Jeddah nchini Saudi Arabia, ambapo kukiwa na matumaini kuhusu mazungumzo, lakini pia ni namna ya kutaka kuchukuliwa kwa uzito kwenye mazungumzo.
Mais en même temps, c'est peut-être aussi simplement une façon d'avoir encore plus de poids sur ces négociations. On peut quand même s'attendre à... Mais en même temps, c'est peut-être aussi simplement une façon d'avoir encore plus de poids sur ces négociations.
Lakini tutarajie matokeo mabaya kuhusu hali mbaya ya kibinadamu kwa wananchi raia wa Nyala.
Les conséquences humanitaires très sérieuses pour les populations civiles de Nyala.
Mapigano yalitokea kabla ya kutekwa kwa Nyala, tukishuhudia wananchi wakijikuta kati ya mashambulio ya mabomu ya ndege na risasi kati ya pande mbili.
Dans les combats qui ont précédé cette prise de Nyala, on a vu des civils victimes de tirs croisés, de bombardements indiscriminés, y compris aériens, par les deux parties en fait.
Tangu kutangazwa kuanza kwa mazungumzo huko Jeddah, mapigano yameonekana kuchacha katika maeneo mbalimbali nchini Sudan. George Ajowi, kuna nini kwenye habari rafiki?
Naam, shukran sana Bilali. Leo katika makala Habari Rafiki tunaangazia nchi ambazo ni makazi ya misitu mikuu mitatu ya mvua duniani ambazo zimekubaliana kushirikiana ili kumaliza ukataji wa miti na kulinda bioanuani. Tunamuuliza msikilizaji, je, anaamini nchi zimefanya vya kutosha kulinda misitu na nini kifanyike zaidi? Tunamwomba atume maoni yake kwenda nambari yetu ya WhatsApp akianza na alama kujumlisha 254 110 000 420.
Nam, saa 2 dakika 37 pale Kampala nchini Uganda. Tuelekee kule nchini Mali ambako jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MINUSMA limeendelea na mchakato wake wa kuondoka nchini humo katika mazingira tatanishi. Mislet Ijai.
Wakati jeshi la MINUSMA likijiandaa kuondoka, ripoti zinasema kikosi hicho kinafunga kambi yake ya Kidal iliyoko kaskazini mwa nchi hiyo kufikia leo au kesho. Mwishoni mwa wiki iliyopita, ndege za kijeshi zilionekana zikianza zoezi la kuwahamisha baadhi ya wafanyakazi wake kutoka Kidal kwenda Gao, huku wengine wakiripotiwa kusubiri kuondolewa. Iwapo hakutakuwa na mabadiliko yoyote, kambi hiyo inatarajiwa kufungwa kabisa kufikia siku ya Jumanne, kwa mujibu wa ripoti za ndani za jeshi la MINUSMA, licha ya eneo hilo kuendelea kukumbwa na utovu wa usalama.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema jana Jumapili kuwa nchi yake iko tayari kuwekeza katika gesi na madini muhimu nchini Nigeria.
RFI.
Nam, saa 2 dakika 38 jijini Nairobi nchini Kenya. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa wa uhalifu wa kivita ICC Imran Khan ameonya kuwa hatua yoyote ya kuzuia misaada kuingia katika ukanda wa Gaza unaoshuhudia mashambulio ya Israel inaweza kutafsiriwa kama uhalifu.
People need to see that the law has impact on their lives, because justice must be focused on the most vulnerable.
Watu wanahitaji kuona sheria zikifanya kazi katika maisha yao. Wanyonge lazima wapate haki.
And we simply cannot leave a world for our children where murders and executions and rapes and killings can take place as if they're normal.
Hatuwezi kuachia watoto wetu dunia ambayo mauaji na ubakaji yanaweza kufanyika kana kwamba ni mambo ya kawaida. Watoto wanaume kwa wanawake hawawezi kuchukuliwa na kufanywa mateka.
Children and men and women and old can't be ripped from their homes and taken as hostages.
Matukio haya yanapotokea ni lazima yachunguzwe na ni lazima adhabu itolewe, kwa sababu uhalifu huu wote ambao tumekuwa tukishuhudia ni ukiukaji mkubwa iwapo katika sheria ya kimataifa ya misaada.
When these types of acts take place, they cannot go uninvestigated and they cannot go unpunished, because these types of crimes that we've all been watching are serious violations, if proven, of international humanitarian law.
Sauti yake Imran Khan, mwendesha mashtaka mkuu wa ICC, wakati akizungumza na wanahabari baada ya kuzuru eneo la mpaka wa Rafah nchini Misri. Jeshi la Israel limeendelea kutekeleza mashambulio kwenye ukanda wa Gaza, wakati huu kukiwa na hofu kuwa linajiandaa kushambulia hospitali ya Al-Quds. Jaji wa shirikisho anayesimamia kesi ya Donald Trump ya kuingiliwa katika uchaguzi wa 2020 huko Washington siku ya Jumapili ametoa amri finyu ya kumzuia kutoa maoni ya umma yanayowalenga waendesha mashtaka. Nam, saa 2 dakika 40 Afrika Mashariki. Punde tunaelekea viwanjani.
RFI, Sauti za Dunia.
Nam, viwanjani tayari mwenzangu Victor Abuso ameungana nami hapa. Karibu Victor Abuso.
Nam, asante sana mwenzangu Ali Bilali. Hivi leo tutafahamu mshindi wa taji la Ballon d'Or mwaka 2023. Itakuwa ni makala 67 katika jiji la Paris, kule nchini Ufaransa, na ripoti zinasema kwamba uwezekano mkubwa wa Lionel Messi, huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Miami kule nchini Marekani, lakini pia timu ya taifa Argentina kuibuka tena mshindi. Mara mwisho kushinda taji hili ilikuwa ni mwaka wa 2021, lakini kuna wachezaji wengine watatu ambao pia wanatafuta nafasi hii akiwemo Erling Haaland, huyu ni mchezaji wa klabu ya Manchester City kule nchini Uingereza, lakini pia yupo Kylian Mbappe, mchezaji wa PSG. Na bila shaka iwapo Messi atashinda, basi litakuwa ni taji lake la 8 tangu aanze kusakata kabumbu kwa kipindi kirefu sasa.
Na mbingwa, taji hili limeonekana kupoteza mvuto baada ya kuonekana kuna jambo halijakaa sawa hapa,
Naam, kwa wale ambao wanakosoa wanasema kwamba labda mchezaji mmoja ambaye ni huyu Messi ameshinda sana kinyume na labda ilivyotarajiwa, lakini unakumbuka
na wakati mwingine anashinda, hakuna vigezo ambavyo vinaonyesha kama kweli alistahili kupewa.
mchezaji anapewa kwa sababu kuna kitu amekifanya kusaidia timu yake ya taifa ama klabu yake. Na mwaka uliopita timu ya taifa Argentina ilinyakua taji la kombe la dunia kule Qatar.
Sasa ukiangalia hayo ni matukio ya mwaka uliopita.
Na ndio msimu wenyewe
Sasa mwaka huu amefanya nini mwaka huu?
Bilali, ndio mambo ya kandanda hayo, tuachia majaji na wachambuzi wa michezo hasa mchezo wa soka kuamua hili, lakini ndio ripoti ambazo zinaeleza hivyo.
Kabisa. Ndio vile hata ilitokea ile mechi ya ndondi kule Dubai,
Na bila shaka mwishoni mwa wiki iliyopita
yule aliyepigwa ndiye kaonekana mshindi, eti sababu kuokoa au kulinda heshima ya ndondi, kwa sababu yule jamaa hana uzoefu, amezuka tu mara anamtandika bingwa wa dunia.
no
Kwa hiyo kumpa ushindi inaonekana
na ndo michezo pia na kuna mambo mengi Bilali katika soka.
kabisa.
Tukisalia kule Ulaya ni kwamba jana kulikuwa na michuano kadhaa kule nchini Uingereza. Klabu ya Manchester City ikicheza ugenini katika uwanja wa Old Trafford iliishinda Manchester United mabao 3-0, matokeo ambayo yamewapa huzuni kubwa sana mashabiki wa Manchester United, lakini bado walitarajia leo hii kule nchini Hispania kuna mechi moja tu kati ya Granada na Villarreal, lakini kule nchini Italia Empoli itachuana Na Atalanta.
Baadhi walitarajia kwamba
Na Bilali, unakumbuka mwishoni mwa wiki iliyopita
Hilary Ngati anauliza kwa nini hujasema mechi ya juzi ya Arsenal.
Arsenal walifanya vizuri bila shaka walifanya vizuri na mashabiki wa Arsenal ni wachokozi kwa dhidi ya Manchester United.
Huh? Wali ngapi? Walishinda ngapi? Walishinda mabao mangapi?
Nilikuwa nataka nikuambia kwamba kule Afrika Kusini, baada ya timu ya taifa ya mchezo wa raga kunyakua ushindi wa kombe la dunia, mashabiki bado wameendelea kusherekea na nafikiri itakuwa ni wiki ya kusherekea. Timu ya taifa ya Afrika Kusini ilishinda New Zealand katika fainali iliyochezwa kule nchini Ufaransa.
Hawakamatiki hao, hawakamatiki kabisa.
Bila shaka walitetea taji lao.
Ni kushukuru sana bingwa Victor Abuso.
Shukran.
Radio France Internationale.
Na mtayari Mislet Ijai ameungana nami hapa studio kutueleza zaidi yaliyopewa uzito katika magazeti kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika na dunia.
Nam, asante Bilali. Tuanzie kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Magazeti nchini humo yameangazia kauli ya mwakilishi wa Rais Felix Tshisekedi, Serge Tshibangu, kwamba serikali haijabadili msimamo kuhusu mazungumzo na waasi wa M23 na kwamba serikali haitofanya mazungumzo na waasi hao. Kule nchini Rwanda, gazeti la New Times laandika kuhusu kongamano la wataalam wa kilimo na viongozi wengine jijini Nairobi nchini Kenya linaloanza hivi leo hadi Novemba 3 kuangazia teknolojia zinazoweza kutumika katika sekta ya kilimo kwa ajili ya kuimarisha usalama wa chakula barani Afrika. Lakini pia gazeti hili lina taarifa, Waziri Mkuu Ngirente awataka maafisa kutanguliza utumishi kwa umma badala ya kuangalia maslahi binafsi. Kule nchini Sudan, Sudan Tribune limeandika kuhusu wapiganaji wa RSF kudhibiti mji wa Nyala, wakati huu mazungumzo ya kutafuta mwafaka kati ya jeshi na kundi hilo yakiendelea mjini Jeddah, Saudi Arabia. Nchini Kenya, gazeti la Taifa Leo limeandika kwa heri KCPE, hisia mseto kuhusu ufaafu wa mfumo wa 844, mtihani wa KCPE ukifunga pazia nchini. Bilali, kuanzia mwaka ujao ni mfumo mpya ambao wa CBC ambao utakuwa unatumika. Gazeti taarifa hii pia imechapishwa na gazeti la Daily Nation likiangazia mfumo wa masomo 844 nchini Kenya.
Na tuwakumbushe wasikilizaji kwamba nchini Kenya leo unafanyika mtihani wa wanafunzi wa darasa la 8 na darasa la
Darasa la nane. Naam. Darasa la nane bila shaka, na watakuwa ni wa mwisho kufanya mtihani wa KCPE katika mfumo wa 844.
8. Haya.
Lakini gazeti la The Star limeandika juhudi za kuwapatanisha Uhuru na Gachagua. Gachagua amekuwa akifanya ziara katika sehemu mbalimbali eneo la Mlima Kenya akitaka eneo hilo kuungana. Kule nchini Uganda, Daily Monitor limeandika serikali ya saka mabilioni kwa ajili ya ofisi za wilaya. Kule nchini Tanzania, gazeti la Mwananchi limeandika chopa ya vuruga ratiba Chadema.
Nam, nikushukuru sana Mislet Ijai.
Asante.
Nimkaribishe mdogo wangu Benson Wakoli hapa natujia na makala ya Jua Haki Zako.
Jua Haki Zako na Benson Wakoli.
Na msikilizaji, hujambo na karibu kwenye makala ya Jua Haki Zako, makala ambayo siku zote kuelimisha kuhusu haki zako tena za kimsingi. Kwenye makala ya leo, msikilizaji, nimebahatika kumpata Bi Lucy Opondo ambaye anatoka shirika la African Women Global Network, shirika ambalo linatetea haki mbalimbali za wasichana na wanawake. Na ili kufahamu zaidi kuhusiana na shirika hili, basi namkaribisha katika studio za RFI Kiswahili. Karibu sana Bi Lucy Opondo.
Asante sana kwa kuniita nije studio zenu ili tuweze kuongea, kudiscuss maneno ambayo tunafanya huku nje.
Naam, pengine tu kwa kuanza, Bi Lucy, utueleze shirika lenyu hasa linajihusisha na nini?
Shirika letu zina maeneo tatu ambayo tunatekeleza. Kwanza ni kupatikana kwa haki kwa wanawake.
Sana sana tunafanya kazi za wanawake, pia kuinua mwanamke kiuchumi, alafu pia mgao wa rasilimali.
Na pengine Lucy tu utueleze kwa namna nyinyi mmekuwa mkifanya kazi, mnahisi nini kimekuwa kikizuia wanawake kutopata haki?
Kwanza kabisa mwanamke hatambuliki kama mtu ama binadamu. Kwenye sheria ya Mwafrika, mwanamke alikuwa anakuja chini ya mtoto. Manake pale juu kuna mwanaume, kuna mtoto, alafu mwanamke anakuja chini ya mtoto. Tunaona kitu kama hii imekuwa kwenye generation zetu kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni kwa sasa hivi hii mpya ndo sasa wasichana wanapigania haki zao, na pia tumeweza kujua kuwa msichana ana sauti na pia lazima tulipaze. Ndio kwa maana tunafanya kazi na wasichana na watoto wa kisichana.
Pengine mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba wasichana wanajua haki zao, nyinyi kama shirika la African Global Network?
Kwanza tunawahamasisha ili wajue haki zao, tunawapa mafunzo. Manake pia kwa sasa tunajua pia wasichana wana kazi kwenye hizi sayansi, mathematics na engineering, vitu technical. Pale mbeleni tulikuwa tunajua kuwa hizi ni kazi za wanaume ama mafunzo za kiume. Sasa hivi tunaona kuwa wasichana wanaweza vizuri zaidi. Tunawajulisha kuhusu haki zao za kisheria. Hivi tunafanya manake tunawazungumzia kwenye vitongoji na kwenye majamii na pia mikutano. Tunawafunza waweze kujitegemea. Hatutaki kusikia hii mwaka huu 2023, hatutaki kusikia kuwa mwanamke anategea bwana yake kufanya vitu. Tunajua kuwa unaweza anza biashara ya pale ndogo, pia ndo uweze kucomplement ama supplement ile yenye mzee wako anapata.
Na Bi Lucy, mmesema kwamba shirika lenyu pia linawapa nguvu wanawake kujitegemea. Kumekuwa na kasumba ya muda mrefu sana kwamba wanawake ambao wana uwezo katika jamii wana madharau, wanawaangalia wanaume kwa njia nyingine. Sijui wewe kama ambaye unatoa hamasisho kama hiyo, mnatoa mafunzo ya aina gani kwa kina wanawake, na pengine mtazamo wako ni upi kuhusiana na kasumba hii ambayo imekuwepo kwa muda mrefu?
Kwanza ulivyosema ni kasumba. Hii ni narrative ambayo ni mwanaume wameanzisha ili waweze kututuliza ama kuzima sauti zetu, lakini hapo ni uongo. Tunasema kwamba mwanamke lazima pia awe na seat kwenye table. Sauti yake lazima lisikike. Hatutaki kuendeleza ya kwamba sisi wanawake ambao tumehamasishwa kuwa tunawadharau. Hapana. Tumeona kama yule president wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu kila siku anatukumbusha ya kwamba mwanamke lazima pia ujue ukiwa pale nje wewe ni leader, lakini huku ndani wewe ni mama ya mtoto, wewe ni bibi ya mtu, wewe ni dadake mtu. Lazima tunajua kwamba tutakuwa tunavaa kofia tofauti tofauti unapokwenda kwenye biashara zingine. Unapokuwa kazini wewe ni leader ama boss. Unapoenda kwenye gari wewe labda saa hizo wewe ni passenger. Unapokuwa kanisani wewe tena si mheshimiwa, umekuwa congregant. Pia ningependa kuambia wale wanawake pia ni vyema pia kila mtu ujue nafasi yako na tusikanyagwe na uongo.
Bila shaka umetoa maelezo mazuri sana hapo, yameeleweka. Shirika lenyu pia mnasema mnashughulikia mambo ya kuwapa wanawake uwezo wa kujua sheria ili haki zao zisidhulumiwe, namna umeeleza pale. Lakini wanawake wengi sana tumewapata kwamba wanadhulumiwa katika jamii, lakini hawajitokezi kuzungumza. Wengi hawataki kuzungumza. Wengi wanafanyiwa dhuluma za kijinsia pale nyumbani, wanapigwa na wanaume wao, wengine wanafanyiwa makosa ya aina yote, lakini hawataki kujitokeza kuzungumza. Sijui nyinyi kama shirika mnafanya nini kuhakikisha kwamba wanawake ambao wanadhulumiwa haki zao zinaheshimiwa?
Hapo ni kweli umesema, manake kuna kile stigma. Hiyo stigma ndo inaofanya mtu anaogopa kujitokeza kusema ya kwamba mzee wangu ananifanyia hii ama nyumbani hiki na kile kinaendelea. Lakini kwa sasa hivi tuko na zile toll free numbers. Siku hizi tuko na mitandao za kijamii ambayo mtu anaweza anakufikia bila yeye kujulikana ni nani, anakuwa anonymous. Na pia tunawasaidia. Kitu kingine pia tunafanya hii mental health, tunawashikanisha na wale macounselors, alafu pia wanasaidika. Muhimu sana ni mtu akubali ya kuwa anateseka ama anateswa na apende kusaidika. Hiyo ndo tunawahimiza kutumia hizi ma women group, kutumia chama, kutumia sako, na pia umesikia nikisema kuwa tunakuwaga na mikutano za kijamii.
Hapa mikutanoni hizi ni vitu ambazo tunaongelea. So tunapoziongelea watu wanajua haki zao, watu wanafunguka macho, na watu muhimu sana ni mtu akubali anataka kubadilisha maisha yake.
Jua Haki Zako na Benson Wakoli.
Na pengine tu kuzungumzia swala hili la ukatili wa kijinsia, mara nyingi tumeona kesi zinafikishwa mahakamani, lakini ushahidi unakosekana, kisha baadaye mama anarudi nyumbani kwa ule ule mzee, mzee anaendelea kumfanyia vituko na kuendelea kukiuka haki zake. Shirika kama lenyu, kesi kama hizi mnazishughulikia kivipi?
Asante sana kwa hiyo swali. Hiyo ni swali muhimu sana na lazima tuliongelee. Kesi ni nyingi, lakini tuna deal na zile za wanawake na kama zile GBV na SGBV. Kwanza tunaambia msichana ili tunawafunza step ya kwanza, unapokuwa na shida unaenda police station, unapewa form, unajaza. Uzuri sasa hivi kuna gender desk. Kwenye police station zetu za Kenya kuna dawati ya wanawake ambayo inashughulikia maswala ya kike. Unaenda pale unaandika statement. Pale unaenda kwa daktari ambayo ni wa serikali, anakutibu akiandika form. Ile form inaitwa P3. Tunaambia wanawake hizi ni forms ama zile files zenye lazima wawe nazo wakienda kuwasilisha hizi kesi kotini. Manake bila evidence ni ngumu sana. Hata pia Jamhuri ya Kenya inajua kuwa ni ngumu sana kufunga mtu kifungo na hakuna ushahidi wa kutosha. Picha pia inachukuliwa ya kuonyesha tarehe hii, wakati huu ulikuwa unakaa hivi. Hizi ndo steps ambazo tunaambia wanawake wajue, na pia tunawaambia kuwa kuthreteniwa iko, so tusiogope sana, manake sisi huwa tunasema hivi, kama wale akina Dedan Kimathi wangeogopa, Kenya ingekuwa hapa leo. Lazima tupiganie haki zetu, na pia tunasema haki za mwanamke lazima zizingatiwe. Haki ya mwanamke ni haki ya jamii.
Jua Haki Zako na Benson Wakoli kila siku ya Jumatatu saa 2 na dakika 46 asubuhi na Jumanne saa 1 na dakika 46 asubuhi.
Na Bi Lucy, tu kwa sababu ya muda, pengine kauli yako ya mwisho, ungependa kusema nini kuhusiana na haki za wanawake hapa nchini, pengine na kanda yote ya Afrika Mashariki, manake RFI inasikika Afrika Mashariki?
Kwanza ningependa kuwaambia kwamba haki za mwanamke ni haki za kibinadamu. Lazima una dada, lazima una mama. So haki zake ni za haki za kibinadamu. Pia hapa tunajaribu kusema kwamba kinyume cha umaskini ni haki, sio utajiri.
Nikushukuru sana Bi Lucy kwa kutenga wakati na kuja katika studio zetu kujadili suala hili nzima la haki za wanawake.
Asante sana.
Na msikilizaji, kwa kauli hiyo basi makala haya ya Jua Haki Zako yanafika kikomo. Hadi juma lijalo, nimekuwa mtayarishi na msimulizi wa makala leo. Jina langu ni Benson Wakoli.
Nchi ambazo ni makazi ya misitu mikuu mitatu ya mvua duniani zimekubaliana Jumamosi kushirikiana ili kumaliza ukataji wa miti na kulinda bioanwani. Je, unaamini nchi zimefanya vya kutosha kulinda misitu? Na je, nini zaidi kifanyike? Tuma maoni yako kwenda nambari yetu ya WhatsApp ukianza na alama ya kujumlisha 254 110 000 420.
Na msikilizaji, miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo asubuhi ya leo ni pamoja na waandalizi wa michano ya La Francophonie kule jijini Kinshasa walaumiwa kutumia pesa kupita kiasi. Tutamatishe matangazo yetu na kibao cha Nyashinski kutoka nchini Kenya na kibao chake Perfect Design.